Unajua ukiwa uelewi Mungu, ile kitu itakusaidia usibishane na Mungu.
You know, when you don't understand God, the only thing that will help you is don't argue with God.
Hata kama umekasirika, omba tu, atakujibu.
Even if you are angry, just pray, He will listen to you.
Ninaomba saa zingine hata nalia tu, nataka kwa nini unaniacha na mimi nateseka Nairobi nikifanya uinjilisti, unapeana kanisa kwa huyu?
I could pray and ask God, why are you leaving me and I'm doing ministry of evangelism in Nairobi and you're giving the ministry to this one?
Siku moja Mungu aliniuliza,
One day God asked me,
wale watu wangu umeachia nani?
whom did you leave my people with?
Na ulipoacha hiyo kanisa uliniuliza?
And when you left that church, did you consult me?
Hey. Ndugu yangu, nilikuwa na crusade the following week, nili cancel.
I had a crusade I had planned for the following week. I had to cancel.
Nikampigia yule pastor, nikamwambia hautapata hiyo neema, ninarudi, narudi Mombasa.
Then I called that pastor. I told him, you're not going to get that grace. I am coming back to Mombasa.
Na nimeomba Mungu achukue hii kanisa peane kwa mtu, mimi niwe mwinjilisti. Amekataa mpaka leo.
And I have prayed that God may give somebody this church, that I become a pastor and that I go to ministry of evangelism, and God has refused.
Unaweza ukafanya kazi zako
You can do your work,
na Mungu ako na mwito wake.
and yet God has his own calling.